Wanasema kote huko ni kwamba hili ni zoezi la kitaifa, vigezo vyake vinapimwa kitaifa, na kwa maana hiyo sisi tuna kila sababu ya kujiangalia katika sura hiyo ya kitaifa, kwa maana kwamba matarajio yetu ni kwamba kama mkoa watakapokuja kufanya tathmini ya utekelezaji wa zoezi hili, ufanisi wake, umakini wake, mafanikio yake, matarajio yangu mimi ni kwamba Mwanza kwanza itasimama kama mkoa uliokuwa na mafanikio makubwa kabisa, alafu ndio wengine watafuata nyuma huko. Na hiyo ndio matarajio yangu. Sione kwa nini sababu tusifikie mafanikio hayo ya juu kabisa, kwa sababu kwanza kabisa nimepita huko tayari, ambayo nimepita Nyamagana, nimekuja Ilemela, na unajua haya maeneo kidogo ni magumu kwa sababu sensa ni zoezi la kuhesabu watu kwanza. Kwa hiyo haya maeneo mawili yana watu wengi sana. Kwa hiyo tukifanikiwa Ilemela na tukafanikiwa Nyamagana kwa kiasi kikubwa, sasa tunaanza kuangalia maeneo mengine kama Sengerema ambayo ina watu wengi na Kwimba na nini. Lakini tukianza kufanikiwa kwanza zoezi likianzia hapa, ina maana tutakuwa tupiga hatua nzuri sana. Msisumbuke pale kwa mfano na mtu nyumba mbili tatu wanasema wamekwenda, mtu amefunga nyumba, mpigeni X. Yes, yani chukua spray, piga X kubwa, sema X sensor, kwamba huyu kwenye sensa hakushiriki. Na kama kafunga mlango kaondoka, na hili lichukue vizuri. Kama mtu kafunga mlango kaondoka, maana huyu hayupo, yani hiyo nyumba haina mtu. Kwa hiyo tutakaporudi baada ya wiki mbili tukakuta taa zinawaka ndani, tutasema hiyo nyumba imevamiwa. Kwa hiyo nyinyi mna kila sababu ya kwenda pale na kuwachukua wale watu waliokuwemo mule ndani na kuwachukua kama wavamizi. Na ukiona mtu amekimbia sensa ana sababu yake, ama kakimbia jela, katoroka jela, ama ni mhamiaji haramu, ama anashiriki biashara za magendo ama za madawa ya kulevya. Yaani kuna kitu ambacho kinamfanya yeye hataki kuwa sehemu ya sisi Watanzania wengine wote. Kwa hiyo msikae sasa karani amefika pale mtu amefunga nyumba, aiwekee alama tu. Si tuendelee tu na Watanzania wenzetu ambao wanataka kushiriki kwenye zoezi la sensa ambalo ni zoezi lenye manufaa kwa maendeleo na mustakabali wa kitaifa wa Watanzania wote. Kwa hiyo ukimwona mtu akushiriki sensa, huyo sio mwenzetu.